Tanzania nzima inatambua tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Tukio gani linaenda kutokea katika mkoa wa Kigoma? Siku pekee ambaye Diamond ameipanga kwa ajili ya kwenda kusherehekea miaka 10 ya muziki wake au tasnia kwenye career yake ya muziki wa Bongo Flava. Amefanya vitu vingi sana kwenye muziki wa Bongo Flava, amekutana na vitu vingi sana, lakini ameamua kutenga siku hii kwa ajili ya kwenda kusherehekea na Wanakigoma sehemu alikozaliwa. Tukio hili mpaka Kigoma, kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, limefanikishwa na njia ya usafiri ya treni. Niko sawa mheshimiwa? Njia ya reli, na hawa ni watu ambao wametupa kampani kubwa sana, kwa sababu watu ni wengi sana. Angeamua kutumia usafiri wa gari au ndege, mimi naamini tungetumia magari mengi sana, lakini treni, kwa sababu unavyojua ukubwa wake, tumeweza kutumia mabehewa mengi na watu wameweza kukaa bila shida yoyote. Hapa niko na Mheshimiwa Jamila Mbaro ambaye ni mkuu wa idara ya habari kwenye shirika la reli Tanzania TRC. Jamila Mbaro.
Jamila Mbaro.
Jamila Mbaro. Yes, sijakosea. Okay. Tuko naye, tunataka tujue vitu vichache tu kuhusiana na usafiri wa treni, sio usafiri wa treni, fanya kazi na Diamond. Mimi naamini kwao kubwa sana na nitakuwa nimeongezea kitu kikubwa sana.
ni tukio
Kwanza tuzungumzie nyie kama nyie tukio hili mmelipokeaje?
Kwa upande wa shirika la reli Tanzania, kitendo cha msanii Diamond Platnumz pamoja na kampuni yake ya Wasafi, walipotufuata kutueleza nini wanataka kukifanya, tulipokea vizuri kwa sababu tunaona mchango ambao wanaofanya kwa ajili ya vijana wenzie, lakini pia kwa ajili ya taifa kwa ujumla, kwa sababu nyuma ya kijana huyu kumetokea fursa nyingi za ajira kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo shirika la reli Tanzania sisi tunatoa huduma ya usafiri kwa treni za abiria, lakini pia kwa treni za mizigo. Tofauti na hivyo, shirika la reli Tanzania tunasimamia miradi mikubwa. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge ambayo kila mmoja hapo sasa hivi Mtanzania yoyote iko katika kichwa chake, lakini pia tunaboresha mradi wa reli ya kati. Reli hii ambayo leo hii tunasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwa ajili ya kuadhimisha miaka 10 ya msanii Diamond Platnumz katika sekta ya mziki Tanzania. Tunaiboresha kuiongezea uwezo zaidi. Leo hii tumesafiri kwa muda wa siku mbili. Sasa hivi bado tuko njiani. Mchana huu tunakaribia kufika Kigoma, lakini mara baada ya uboreshaji wa reli hii kukamilika, basi tutakuwa tunasafiri kwa muda wa siku moja, kwa sababu spidi itaongezeka mara mbili ya hii ambayo tunayotembea. Lakini tofauti na hivyo, pia shirika la reli Tanzania limefarijika kijana huyu kuja kufanya kazi na TRC kwa sababu kwanza tumeona anajitambua kwa sababu ni kijana wa Kitanzania na ni mzalendo. Na kijana yoyote au mtu yoyote ukiona anajitambua vipi, anaanza kuthamini cha kwake. Kwa hiyo reli hii ni mali ya Watanzania na yeye ni kijana wa Tanzania. Na ukizingatia sasa hivi rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli amewekeza pesa nyingi sana katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli nchini. Kwa hiyo kijana huyu kutokana na nafasi yake na uwezo wake, alikuwa na uwezo wa kutumia usafiri wa aina yoyote wa kuweza kumfikisha Kigoma, lakini akasema hapana, siwezi nikatumia usafiri mwingine. Sasa hivi rais wetu amewekeza katika sekta ya miundombinu ya reli kwa ajili ya kuimarisha. Akasema hiki kiasi.
Kwa hiyo msanii huyu akaamua kuingiza pesa yake shirika la reli Tanzania ni moja ya kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini ile pesa ambayo imetolewa basi shirika la reli Tanzania tutaitumia kwa ajili ya kuboresha huduma zetu na kuendelea kuboresha sekta ya miundombinu ya reli. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuweza kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika haya mazuri ambayo anayofanya kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo hii pia ni pongezi kwa kijana huyu. Lakini tofauti na hivyo, tunaona anathamini cha nyumbani, anathamini cha kwetu. Kwa hiyo kile kitendo cha kuthamini cha kwetu pia unaona ni sifa kwake, na unaona jinsi gani ambavyo hata yeye anatoa shukurani zake kwa Watanzania, kwa sababu ni kijana ambaye ametoa fursa za ajira kwa vijana wenzie. Kwa hiyo kitendo kile pia na yeye anaendelea kutoa shukurani kwa Watanzania, kwa wale ambao wanaendelea kumuunga mkono katika kile kitu ambacho Anachokifanya. Lakini kingine kilichotufurahisha sisi shirika la reli Tanzania, Wasafi, kampuni ya Wasafi imesafiri na timu ya wasanii katika sekta mbalimbali. Kuna modeling unaona wapo, kuna waigizaji wapo, wanamuziki wapo, wachekeshaji.
Mwigizaji, mchekeshaji.
Kwa hiyo amesafiri na wasanii katika sekta mbalimbali. Kitendo hiki kimetufurahisha shirika la reli Tanzania kwa sababu wale wasanii ambao waliokuwa nao pia tunaamini ni mabalozi wazuri kuendelea kutangaza yale mazuri ambayo yanafanywa kwa ajili ya maslahi ya taifa. Na uzuri zaidi pia tuliweza kupita kati ya kipande ambacho kinachoendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo mwanzoni waliweza kuona tukiwa katika treni yetu safarini, lakini tulipofika Kilosa tuliweza kutoa fursa kwa wasanii hawa waweze kuona sehemu ya handaki ambayo reli yetu ya kisasa itapita katikati ya milima. Na tulifanya hivyo kwa sababu wasanii hawa au Watanzania hawa wao pia wanachangia katika ulipaji kodi. Kwa ile kodi ambayo Mtanzania yeyote anaichangia ndio ambayo inayojenga reli ya kisasa, na hii reli inajengwa na pesa ya Watanzania. Ili mtu athamini cha kwake lazima akione, lazima akishuhudie. Kwa hiyo tukasema hao walikuwa hawajabahatika kupata fursa hii kuona maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo tukasema sasa hivi ni fursa maridhawa kwa hawa wasanii kuweza kuona pesa yao inaenda wapi, na mtu anapoona ndio uthamini unaendelea zaidi. Kwa hata kesho akikatwa kodi sehemu hataumia sana, kwa sababu anajua pesa yangu itaingia kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yangu. Na nyuma ya wasanii hawa kuna watu wao nyuma. Kwa hiyo ni mabalozi wazuri wa kuendelea kutangaza kile ambacho kinachofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, sawa. Umeeleza vizuri na hisi Mtanzania ambaye alikuwa hajui haya tayari atakuwa ashavielewa. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Mimi naamini Diamond ni mtu mkubwa sana sana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kuchukua nafasi hii kuitumia TRC ni moja ya fursa ya kuitangaza nje kimataifa pia. Ameitumia na mnaamini nyie pia kabusti kwa namna kubwa sana TRC nyinyi. Tusi yani tu kweli. Nyie mmempa fedha gani Diamond kama amechukua watu wengi, amechukua wasanii, amechukua media, amechukua vitu vingi sana ambavyo vinatangaza utalii wetu. Nyie kama TRC mmetoa fedha gani kwake? Nyie kama Diamond.
Kwanza kabisa Diamond ni Mtanzania, na kama ni Mtanzania, Mtanzania yeyote, nafikiri Diamond amesafiri tuseme karibia mabara yote kwa ajili ya kazi yake ya music, na anaona vitu vingi vinavyoendelea katika nchi za wenzetu, hasa sehemu ambazo yeye anatembelea. Na yeye kama kijana wa Kitanzania na ni mzalendo, huwa anatamani na yeye siku moja nchi yake ikafika katika level ile ambayo anaiona kwa katika nchi nyingine. Kwa hiyo kitendo hicho nafikiri hata yeye Diamond kilimshawishi, kwa sababu mwanzoni nilielezea rais wetu amewekeza zaidi katika sekta ya miundombinu ya reli. Ukizingatia sasa hivi katika miradi mikubwa ambayo inaendelea nchini Tanzania, mmoja kati ya miradi mikubwa unatoka shirika la reli Tanzania katika ujenzi wa reli ya kisasa, Standard Gauge Railway. Kwa hiyo katika kumuunga mkono rais wetu, maanake nilielezea mwanzoni kuna njia nyingi za kuweza kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kijana huyu akasema nichukue pesa yangu nisipeleke sehemu yote nyingine, niipeleke TRC. Nikipeleka TRC hii pesa itaboresha, itaendelea kuimarisha na kuboresha sekta ya miundombinu ya reli. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza ambacho naweza nikamsifu kijana huyu kwa sababu ameonyesha uzalendo ambao uliokomaa kabisa kwa kuonyesha kushirikiana na TRC. Lakini pia tumeshirikiana kibiashara kwa upande wa TRC na kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwa upande wa TRC naweza kusema kuwa msanii huyu amewaelimisha wananchi wa Tanzania kama usafiri wa reli ni usafiri wa reli au usafiri wa treni ni usafiri ambao mwananchi yeyote wa Tanzania kwa klasi yoyote ambayo alikuwa nayo anaweza kutumia usafiri huu wa reli, kwa sababu ni usafiri ambao ukiutumia unakuwa Yani unakuwa uko comfortable zaidi, yani unakuwa unafurahia zaidi. Nasema hivyo kwa sababu nitakapochoka kukaa kama sasa hivi tumekaa hapa, naweza nikatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambako katika usafiri mwingine huwezi ukapata hiyo fursa. Nikichoka kukaa nitaenda kulala, lakini pia nitatamani kula, sitasubiri mpaka treni isimame au kituo fulani. Na uwezo wa kuagiza aina ya chakula ambayo ninayotaka nikatayarishiwa ndani ya treni, ambayo fursa hii siwezi nikaipata sehemu nyingine. Na kwa upande wa Watanzania, kuna baadhi unakuta labda anapenda tu kukaa sehemu fulani, labda mtu anakaa tu Dar es Salaam. Dar es Salaam anakuwa hajui maeneo mengine ya sehemu ya nchi yake, lakini utakaposafiri na treni unapata fursa ya kuijua nchi yako vizuri, kwa sababu utajua vituo, utaona mazingira, utaona vivutio kila tunapopita. Kwa hiyo kusafiri na treni naweza kusema ni zaidi ya safari. Kwa kutumia msanii huyu Diamond Platnumz na wasanii wenzie, tunaweza kusema kuwa ameweza kuielimisha jamii na kusema usafiri wa reli sio usafiri wa watu wa aina fulani, ni usafiri wa Watanzania. Na ili tuweze kuendelea zaidi, lazima tutumie vya kwetu, kuangalia vya kwetu, kuboresha vya kwetu na kulinda vya kwetu, ili tuendelee kupata huduma bora kutoka shirika la Reli Tanzania.
Safi sana, maelezo mazuri sana na naamini ni maelezo makubwa sana kwa hili swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza. Diamond kaamua kutumia TRC lakini wao wanamtoka vipi? Na hisi maelezo ya uzalendo kwanza anatosha. Uzalendo ni kitu kikubwa sana. Okay, sawa. Tunataka tujue labda kwenye hii treni yetu, timu yote ya Diamond, mimi naamini treni ni kubwa sana na kuna abiria wa kawaida. Nyie mmempa Diamond mabehewa mangapi?
Kwa Diamond alihitaji mabehewa 8 kwa ajili ya safari yake hii maalum. Na katika haya mabehewa 8 wamepanda takriban wasanii 300, wasanii wa sekta mbalimbali 300. Kwa hiyo kwa upande wa shirika la reli kwa kweli tumefarijika, kwa sababu tunaamini wasanii hao waliopo katika treni hii wanaendelea kuwa mabalozi wazuri kutangaza vya kwao, ambavyo reli hii ni mali ya Watanzania, miundombinu hii ya reli ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo hivi vyote vimetokana au vimekuwa kutokana na safari hii ya msanii huyu Diamond anapoenda kuadhimisha miaka 10 katika sekta ya muziki wa Bongo Flava tangu alipoanza kufanya mpaka sasa.
Okay, sawa. Kuna watu wa kawaida, wananchi wa kawaida ambapo labda wanatamani sana kuja kutembelea sehemu kama hizi. Tuache wengine ambao mtu mpaka kuja Kigoma labda itokee tukio kama hili, kama sisi tukio kama hili limetuleta. Lakini nyie kama TRC hamuandaagi labda, au kuna mkakati gani wa kuwachukua watu wa kawaida, labda media, labda nini, tuje tutangaze utalii kwa namna nyingine ile, sio tutegemee matukio kama ile la Diamond mpaka tukio fulani litokee ndo watu waende, na sisi tutumie fursa hiyo. Sisi kama sisi waga tuna mikakati gani ambayo tunaandaa kwa ajili ya watu kutangaza utalii, media na wadau tofauti tofauti?
Kwa upande wa shirika la Reli Tanzania tumeshaanza kufanya, na tunaposema shirika la Reli Tanzania liliwahi kuwepo mwanzoni, lakini tunaweza kusema sasa hivi limezaliwa upya. Limezaliwa upya mwaka jana mwezi Machi. Yaani uwepo wa shirika la Reli Tanzania ni muunganiko wa taasisi mbili. Kulikuwa na kampuni ya Reli Tanzania TRL ambayo ilikuwa ikitoa huduma za usafiri wa reli nchini, lakini kulikuwa na kampuni hodhi ya reli ambayo inaangalia rasilimali za reli, yani hii miundombinu ya reli ambayo tunapita, hiyo taasisi ilikuwa inaiangalia. Lakini mara baada ya kuunganishwa kwa taasisi hizi mbili, kwa sababu taasisi zote hizi mbili ziko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, na lengo la taasisi hizi mbili ni kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli nchini. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuunganishwa kwa taasisi hizi mbili na kuwa shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, mikakati iliyopo, tunaendelea kwanza kuwashirikisha wananchi wa Tanzania, kwa sababu hii reli ni mali ya Watanzania. Tunawashirikishaje? Tunaweza hivi karibuni tulikuwa tunafanya campaign awareness, kutembelea vijiji tofauti tofauti, mikoa na wilaya tofauti tofauti, sehemu ambazo reli zetu zinapita. Tumefanya hivyo kwa sababu kwanza shirika la Reli Tanzania tunaposema tumeboresha huduma zetu, kwa hiyo hatuwezi tukaboresha tu kwa kuota, labda sisi tumekaa tumesema tunaboresha vitu fulani bila kuwashirikisha wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo shirika la Reli Tanzania tuliweza kuwatembelea wananchi wa Tanzania, tukawauliza wanataka nini, tuboreshe nini ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia wananchi wale ambao wako pembezoni mwa reli ndio walinzi wa miundombinu ya reli, na Na reli hii ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo tuliendelea kuwakumbusha kodi wanazolipa na reli iliyopo mbele yao. Wasiseme serikali, serikali ni nani? Kila mwananchi wa Tanzania ni serikali, ila tu hatuwezi wote tukawa viongozi. Kwa hiyo tunachokifanya, tuna viongozi wetu ambao wanatusemea, lakini wamiliki wa zile mali ni Watanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania waendelee kuwa walinzi wa miundombinu ya reli, na hizi reli ni mali za Watanzania. Lakini tofauti na hivyo, shirika la reli Tanzania sasa hivi tunasimamia miradi mikubwa hii ambayo inaendelea na niliongelea mwanzoni kama rais wetu amewekeza pesa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo mikakati iliyopo na bado tunaendelea kufanya hivyo. Shirika la Reli Tanzania tunakusanya magrupu ya watu tofauti tofauti katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kutoa uelewa ya nini kinachoendelea na nini rais wetu anachokifanya na sisi wa Tanzania tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anachokifanya ni kwa maslahi ya Watanzania, urithi wa vizazi vyetu na taifa kwa ujumla.